Hello boss, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Broker. Bana, Mwambungu Broker, hapa nipo Mbagala Chamazi. Mbagala Chamazi ni mita 100 tu kutoka lami, na hapa ni Mbagala Chamazi, mitaa ya Mikumi. Bana, hapa Mikumi leo nimekuja kutangazia biashara hii hapa, biashara maridadi kama unavyojionea mwenyewe kwa macho yako mdau wangu. Hii nyumba inakuja kwako kwa thamani ya shilingi milioni 130. Bana, hii nyumba ina hati ya wizara, kiwanja chake kina ukubwa wa square mita 500. Ina hati ya wizara na hati iko mkononi mdau wangu. Kama unavyoona nyumba imezunguka fence. Nyumba imezunguka fence kama unavyojionea mdau wangu. Na hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa nyumba mbili kwenye kiwanja kimoja. Kama unavyojionea mdau wangu, nyumba hii hapa, hii hapa ndo nyumba ndogo ambayo ina chumba sebule na jiko lake. Chumba master sebule na jiko lake, inajitegemea na sehemu ya kupumzika. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba inajitegemea. Hii inaweza ukapangisha, alafu nyumba kubwa ukaishi mwenyewe, kwa sababu ile nyumba kubwa inajitegemea na hii nyumba ndogo inajitegemea mdau wangu. Ni kwa thamani ya shilingi milioni 130. Unamiliki nyumba Mbagala Chamazi, mitaa Mikumi kama unavyojionea mdau wangu. Hii nyumba bwana, nyumba kubwa imejengwa kwa mfumo wa vyumba vinne. Nyumba kubwa ina vyumba vinne, vyumba vinne vya kulala na vyote ni master bedroom. Na master bedroom kama unavyoona, vyote ni master bedroom. Pia kwa nje kuna public toilet mdau wangu kwa ajili ya wageni. Kama watakuja wageni basi watatumia choo cha nje, ila ndani kila chumba kina master. Wasiliana na mimi dalali mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa site mdau wangu ili ukague nyumba ukutane na muhusika. Ewe mdau wangu wa nguvu, endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Endelea kunifuatilia, endelea kunifollow. Natumia jina la Mwambungu Broker. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni search Mwambungu Broker. Endelea kufuatilia kazi zangu. Na mimi pia nawatakia maisha mazuri, mfanikishe ndoto zenu ili mje mfanye kazi na Mwambungu.